So guys, we got a special lady again today. Kuna huyu msichana ambaye alikuwa anafanya na madamu mzuri na bosi mzuri, yani madamu wake ni mzuri, yule bosi wake wa kiume pia ni mzuri, familia ya wale watoto pale ndani ya nyumba pia ni wazuri, yani ile nyumba ni nzuri na yani yoishi maisha mazuri, yapata mshahara wake on time, yalipo pesa nzuri. Na hivyo basi wale madosi, kwa sababu walipata ama yule mama wa ile nyumba alikuwa anatarajia mtoto mchanga kwa sababu ni mjamzito, akampa ruhusa huyu msichana, akamwambia tafuta mwenzako ama tafuta mtu yoyote kutoka Kenya, nchi yenu, ambao uweze ukaelewana naye, muje ama aje umwambie unipe passport nimtumie ili aweze kusafiri aje hapa, muje mfanye kazi nyote. Msichana naye pia kwa sababu naye pia yatamani pia afanye kazi na Mkenya mwenzake, akaulizia kwao nyumbani, msichana gani jirani pale kwa nyumbani ambaye ako na passport, na kwa sababu kuna msichana tayari alikuwa ametoka Saudi Arabia ako na experience kama vile ambavyo yule madamu wake alikuwa amemuinstruct kwamba yataka msichana mwenye ako na experience ya Saudi Arabia ya watoto ambaye ameishi na watoto. Hivyo basi aliweza kuinstruct kwa nyumbani ya kwamba huyo msichana ambaye yuko hapo jirani yao ambaye ako na passport aweze kupeana passport yake ili huyu msichana aipeane kwa madamu wake, madamu wake amkatie passport, not passport, I mean visa, na amtumie ticket ili afanye nini, aweze kusafiri Saudi Arabia, waweze kufanya kazi pamoja pale ndani ya nyumba. Of course ilikuwa hivyo na msichana akasafiri. After kusafiri pale ndani ya nyumba, maisha within two ile miezi ya kwanza kwanza pale alikuwa maisha mazuri sana. Kwa sababu gani? 2 months yule madam hakuwa pale, alikuwa amesafiri kwenda jifungua, kwa sababu madam ni from Turkey, madam alikuwa ametoka Turkey. Na hivyo basi ile miezi miwili ambayo huyu msichana alikuja kutoka Kenya, huyu madam alikuwa ametoka ameenda zake Turkey kujifungua. So yule baba na watoto pekee kadhaa ndo alikuwa anaishi pale. Yule msichana, yule mama kule Turkey alienda peke yake na kule kulikuwa kuna familia yake. So baba akawa yuko pale kwa ile nyumba na watoto wake. So kuna wafanyaji kazi wawili, wasichana wote wa Kenya, msichana ambaye yuko pale ambaye tayari alikuwa ana uzoefu wa pale, na msichana mwingine ambaye ni mgeni lakini ana uzoefu wa Saudi Arabia, kwa sababu alikuwa afanya tayari kazi Saudi Arabia miaka 3 akarudi Kenya, lakini alipopata hii chance akaona asichezee, akabidi aje pale. So ile miezi miwili ya mwanzo maisha yalikuwa mazuri sana, maisha yalikuwa mazuri, alikuwa akimchanua mwenzake kumwambia hapa ni hivi na hivi, hapa mshahara utapewa mshahara pesa fulani na fulani. So life was smart, life was good na hakukuwa na kesi yote. So huyu mama aliporudi kutoka Turkey, kwa sababu alikuwa ameenda kujifungua, alipokuja na mtoto wa miezi 2, ilikuwa haijafika 60 days, lakini ni kama miezi 2 yule mtoto alikuwa amejifungua tayari. Mtoto alikuja, a baby girl, beautiful girl, akaja pale ndani ya nyumba. So akaambiwa ya kwamba huyu msichana mgeni sasa, akaambiwa wewe kazi yako itakuwa ni moja tu peke yake kwa hii nyumba. Kazi yako hii moja ambayo itakuwa hapa ndani ya nyumba itakuwa ni kumshughulikia huyu mtoto mchanga, umshughulikie mtoto mchanga kila kitu, kwa sababu mimi nitakuwa naenda kazini na kila asubuhi nitakuwa natoa maziwa nikikuwekea kwa chupa. Ile chupa utakuwa unachemsha yale maziwa, ama utakuwa unaweka maziwa kwa fridge, ama yaani bora tu mtoto awe yonywa haya maziwa ambayo mimi nitakuwa nakuwekea kwa chupa each and every day morning before niende zangu kazini. Na hivyo msichana alifuata sheria, alifuata sheria, lakini sasa kidudu mtu alijitokeza. Kidudu mtu akawa ni nani? Huyu msichana aliyemleta, kwa sababu yeye ndo alileta mwenzake pale ndani ya nyumba, akajiona ya kwamba yeye ndio bisho, akajiona kwamba yeye ndo akaona sheria nyingi, ama yeye ndo yajua ile nyumba zaidi kuliko hata wale wenye ile nyumba. Akaanza kumpa sheria zingine huyu msichana aliyemleta, tofauti ama mbali na zile sheria ambazo huyu msichana alikuwa amepewa na wale waajiri. Sasa msichana kile akija akiulizwa, kwa nini umefanya hivi na sikukwambia hivi, yasema msichana fulani ameniambia, ama huyu mwenzangu ndo ameniambia. Huyu mwenzake akiulizwa kwa nini umefanya hivi na hivi, yasema mimi sijamwambia. Na kwa sababu huyu msichana mgeni aliyeletwa yamuogopa huyu mwingine, hataki kumchomea kazi huyu mwingine, kwa sababu yeye ni kama supervisor wake, kwa sababu yeye ndo alifanya kuletwa. Ilifika time sasa huyu msichana mgeni akaona zile sheria anazonipeleka nazo zitanifanya mimi nikose kazi hapa, wakati yes, yeye kweli ndo amenileta hii kazi, lakini najua wazi kabisa Mwenyezi Mungu yeye ndo alimdirect, ama Mwenyezi Mungu ndo alimfanya yeye anichague mimi na asichague watu wengine wale. So msichana pia naye akaanza kugeuka polepole. Msichana akaanza kugeuka polepole kiasi gani? Boss akimwambia fanya hivi na hivi, alafu huyu mwenzake ambaye alimleta huyu ambaye ni mzee kwa ile nyumba akimwambia usifanye hivi, fanya hivi, huyu msichana mgeni yuanza kugeuka, asema mimi sitakufuatilia wewe, nitafuatilia vile boss alivyofanya. Ni kweli mama ulinileta rafiki yangu, lakini kule unakonipeleka siko. Sasa pale uhadui ukaanza kuingiliana. Wakenya wawili wanaishi kwa nyumba moja, wanalipwa na bosi mmoja, mshahara ni mmoja, lakini uhasama ukaanza kuingiliana.
Kwa sababu gani? Huyu ana wivu na huyu mwenzake, yasema mwenzake ni mgeni, lakini bado alipo pesa ile ile ambaye yeye ako na karibu miaka 4 pale kwa ile nyumba, lakini yalipo pesa ile ile ambayo mwenzake ambaye ni mgeni yalipo hiyo pesa. Wivu wa kwanza ndio huo, ukawa hawapaka kusalimiana, wanaongea kama bosi yuko kujifanya kwamba everything is okay, lakini bosi akitoka, kama bosi akitoweka pale, communication zinaharibika. There's no good communication tena kwao. So uhasama ukaanza kuingiliana kutoka kwa nyumba kule Saudi Arabia, kutoka kwa bosi mpaka Kenya nyumbani. Ikawa huyu msichana mgeni, kwa sababu pale kwao huyu msichana mgeni alikuwa yuanza kujenga baada ya kuasha kuja huko, yalipwa pesa. Sasa hana mtoto, hajaolewa, ni msichana ambaye hata kuolewa hajaolewa, hana bibi, hana bwana, hana mtoto. Huyu mwenzake ako na watoto, ako na mme, pesa zake ambazo yazipata yashughulikia mtoto, yafundisha mtoto na mme labda pia pale, uelewe vile. Sasa ikabidi huyu msichana mgeni zile pesa zake afanye nini? Ajenge kwao. Huyu msichana wa zamani kumbe watoto wake anamwambia mama, mtu fulani na fulani pale kwao yajenga, mbona mama wewe hujajenga na mama umekaa kitambo huko na unasikia mwafanya kazi pamoja. Sasa wivu kazidi kuingia kwa huyu mama, huyu msichana aliyemleta mwenzake, wivu kazidi kuingia kwa sababu ya cheki, huyu nimemleta juzi, mbona yeye afanya maendeleo makubwa, mimi kule hata sijafanya lolote, what's going on? Kitu gani? Yatumiwa picha ya kwamba mwenzako anajenga nyumba yake imefika madirishani, sijui mwenzako afanya hivi, yasikia ile kuungulika, lakini hajui atafanya nini, hajui ataanzia wapi, hajui kutenda vipi. Sasa yongulika ndani ya moyo, lakini hawezi akamwambia kumbe wajenga, haezi. Kwa sababu gani? Hata communication, kuongea haongei. Sasa yeye kila wakati yule mwenzake, mfano kama aleta gari ya mawe, yapo update ambao mwenzako analeta gari ya mawe, mwenzake peleka mchanga, mwenzako analeta gari ya mchanga. Yeye pesa zake akizipata yuangalia watoto shule. Of course it's good thing, pia yafanya jambo la maana, kwa sababu later asinge kwa Saudi Arabia, labda watoto wake asingesoma vizuri, lakini kwa Saudi Arabia watoto wake wanasoma vizuri, na huyu mwenzake hana watoto, yafanya lile jambo ambalo lilikuwa ni target yake kwa akili yake. Wewe umesafiri Saudi Arabia na target ya kusomesha watoto, mwenzako amesafiri Saudi Arabia na target ya kujenga. Yasikia wivu kwa sababu mwenzake anajenga, ama yasikia wivu kwa sababu mwenzake yafanya maendeleo wakati yeye bado ni mgeni kwa ile nyumba, na huyu yeye mwenyewe amekaa pale zaidi ya miaka 3 ambayo ameenda miaka 4 na hakuna lolote ambalo amelifanya Kenya. Lakini kiukweli kabisa ile kibinadamu lipo ambalo amelifanya, lakini yeye hajaliona kwa sababu mwenzake yafanya jambo ambalo yeye hajalifanya. Kwa sababu watu wengi wanapenda kujidanganya. Ngoja niwaambie kitu kidogo kabla sijaendelea. Watu wengi tunapenda kujidanganya kitu kimoja. Waweza kuwa ulipwa mshahara miaka 2 wewe ujichukulia kwamba haufanyi lolote, kwa sababu pesa ukipata wasomesha mtoto wako, wasomesha mtoto wa nyumbani, au wasomesha kaka yako ama dada yako, ama walisha nyumbani chakula, ama mamako ni mgonjwa unamtengenezea kila kitu, mama yako ama babako ni mgonjwa unamtengenezea kila kitu hospitali na nini. Mwenzako kule yafanya kazi ile ile moja, yalipa mshahara ule ule mmoja, lakini labda yeye ametengeneza milango ya duka, amejenga nyumba, amenunua shamba, amenunua pikipiki, amenunua gari. Wewe wajiona wewe haufanyi lolote mpaka muonea wivu yule ambaye amefanya kile kitu kule. Hatufai kwa hivyo. Hatufai kwa hivyo. Zile pesa ambazo tunazipata, lile jambo ambalo tunalifanya Kenya halina tofauti na lile jambo ambalo alifanya yule, kwa sababu yeye yafanya lake na sisi tunafanya letu. Wewe washughulikia mzazi wako kwa sababu ni mgonjwa, ama wewe washughulikia watoto wako kwa sababu waende shule wapate education nzuri. You get it, eh? Yule yajenga nyumba kwa sababu hana watoto wa kufundisha, labda wazazi wake wako salama, sio wagonjwa labda. You get it, eh? So it doesn't mean ya kwamba yule akifanya jambo fulani wewe pia lazima ulifanye, kwa sababu yule akifanya, wewe usipofanya, wewe ambaye haujafanya, you are not successful. Yeye ambaye amefanya yuko successful. No, kabisa, no, it's X for me. Yule alifanya lile, yuko lile jambo liko kwenye uwezo wake wa kulifanya kulingana na yale mapato ambayo yapata na yale maokoto yake. Na wewe lile jambo ambalo umelifanya, hata kama si la kuonekana kwa jamii, lakini kwa sababu umeshughulika mahali ambapo labda usingeweza kusafiri kwenda huko uliko, usingeweza kushughulikia lile jambo, basi alhamdulillah umefanya jambo la maana. So tukirudi kwenye story ya msichana, story iliendelea hivyo mpaka ikaanza ama ikafika time huyu msichana ambaye ni mtu mzima pale kwa ile nyumba, amekaa kwa ile nyumba, yafanya vituko kwa ile kazi ambayo huyu msichana amepewa na madamu wake, yamfanyia vituko ili mwenzake aonekane mbaya, afutwe kazi. Yaani yamfanyia figisu figisu. Mwenzake akiambiwa kuna mahali wafaa ufanye kazi hivi na hivi na hivi, akishafanya kazi kama ni kufagia, yuko radhi aende akamwage takataka ili paonekane pana takataka, ndo mwenzake akuja ashautiwe. Na mwenzake akija akishautiwa na madam, Kwa nini umefanya hivi wewe, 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 wewe? Mfano ampoa mtoto, ameamua mtoto fanya hivi na hivi na hivi, atafanya juu chini, hata kama ni chupa ya maziwa yule mtoto ayamwae maziwa yajaonekana yako chini, ili atukanwe tu. Alafu yaitwa huyo mzee ambao ongea naye huyo, ongea naye, kama ni hivyo ameshinda na kazi aseme, kama hataki kazi aseme. Maskini msichana watu mgeni yalia, huyu mtu mzima, kwa sababu yeye yajua wazi kabisa ndo amefanya vile ili mwenzake aonekane mbaya, afutwe kazi. Yamfuata jaribu kumbembeleza, sijui ho, pole, sijui yataisha, yule madam si mzuri na nini. Kumbe yeye si mzuri, yeye ndio yatia chumvi ili mwenzake aonekane mbaya, yeye ndio yafanya juu chini ili mwenzake afutwe kazi. Kwa sababu gani? Ameona mwenzake yuendelea na yeye ndo alimleta kazini, lakini kwa sababu ameambiwa mwenzake afanya hivi na hivi na hivi, yasikia kero. Hizi ni roho chafu aina gani? Ukiangalia ni Mkenya mwenzako, it's a fellow Kenyan, tena kijiji kimoja, si kwa ati yatoka huko wara, yatoka huko bara, watoka Mombasa, no, same place, same kijiji, you share even pale kwenu watu wana ile communication huku na huku, afu kwenu watu wanapendana kwa sababu wanajua kuna amani, nyinyi mnaishi pamoja. Kumbe mwenzako huku wamchukulia kambe kama ni kijinyama fulani hivi, yani hakifai hata. I got this story from this lady. This lady is in Saudi Arabia. At the moment that we are talking, at the moment aliponieleza hii story, mimi nimemwambia I cannot mention your name, but maybe nikiongelea hii story, huyu mwenzako ambaye unasema ni mtu mzima, maybe he's one of my fan, atasikia hii story, na akishasikia hii story labda atazidi kukuchukia, maana atajua umenielezea hii story. But something that I can say, ama kitu ambacho naweza kaongelelea ni kwamba my friend, kile kitu ambacho wewe una uwezo wa kukifanya, shukuru, sema alhamdulillah, shukuru Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa uwezo wa wewe kukifanya. Na kile kitu ambacho mwenzako yakifanya pia shukuru Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa kukifanya. Na laiti Mwenyezi Mungu angekuwa hataki huyu msichana afanye kile kitu ambacho akifanya, asingekuwezesha wewe ukamfikiria yeye, ukampiana kwa madamu wako akaitwa kazini. Na ukitaka wewe uendelee kubarikiwa zaidi mpaka familia yako iendelee, penda lile ambalo mwenzako amelifanya, ama penda lile mwenzako ambalo yajiendeleza nalo. Sikia raha kwa sababu umemsaidia mpaka sasa hivi afanya jambo lake. Sikia raha, baraka zake ambazo amepewa na Mwenyezi Mungu zimepitia kwako. It's something to feel proud of it. It's something ambayo unafaa ukuwe proud, useme Mwenyezi Mungu alinisaidia nikasaidia mwenzangu akaja kazi na sasa hivi afanya ABCD. How is that?